EBITOKE, habari yako?
Salama.
Kwanza hongera sana, umependeza.
Asante.
Leo kuna uzinduzi wa filamu ya Bahasha. Na naona pia umependeza kwa kuja kuzindua filamu hii.
Ndiyo, nimekuja kusapoti cha wenzetu.
Na wiki iliyopita kulikuwa pia na uzinduzi, nilikuona EBITOKE. Na kuna utofauti ambao unaamini kutakuwa kuna utofauti wa movie ambao uliiona kipindi kile na hiki?
Siwezi kuweka utofauti kwa sasa hivi kwa sababu movie hii sijaiona, lakini ya mwanzo niliiona. So maybe itakuwa na utofauti kidogo endapo nikiweka macho yangu na nikaitazama vizuri.
Okay. EBITOKE sasa kakaa kimya sana kuanzia kwenye clip zake za comedy mtandaoni, kwa kifupi speed yake ya sasa hivi tofauti. Hii inatokana na nini?
Inatokana na ubunifu ambao tumeamua kuja nao sasa hivi. Sio kwamba tumeacha comedy, japokuwa tumekuwa kimya, but kuna kitu kingine cha ziada ambacho tunakifanya. Tumekuja na programu yetu mpya inaitwa The Scene. Hiyo ndio inatukeep busy, umeona, kwa sababu ile inahitaji kutumia muda zaidi kuliko hizi comedy tulikuwa tu tunatumia saa moja tumemaliza, lakini hii The Scene, hii programu mpya ambayo tunaifanya inaweza akatumia siku nzima, maana huko unaifanya na hiyo siku isiishe kabisa, maybe itumie hata siku tatu siku mbili, so inajikuta inatukeep busy, umeona, kwa sababu utaweka katika muonekano, labda mimi niweke katika muonekano wa udhombi, maybe leo sijamaliza kushuti, kesho tena natakiwa ni shuti, kwa inachukua sana muda, maybe naweza kusema hivyo tu.
Kutoa hiyo project yenu, tutegemee pia uzinduzi mwaka huu wa filamu ya EBITOKE ndani ya Mlimani City.
Yeah. Mwezi wa 11 tu tunafanya uzinduzi wetu hapa wa Sema Movie, movie yetu ambayo tuliwahi kuipromote kipindi cha mbele hapo. So tutafanya uzinduzi, tutaanzia Marekani and then tutakuja hapa Mlimani City. I wish kuona watu wengi zaidi hapa.
Turudi kwenye mada ya leo na filamu ya leo kwa main character anaonekana Ayubu Bombwe. Unamzungumziaje Ayubu Bombwe kwenye filamu ya Bahasha?
Siwezi kumzungumzia sana kwenye hii filamu kwa sababu sijaiona. Mpaka nikiona.
Yaani namaanisha kwamba kwenye kazi zake ambazo ushawahi kuziona.
Kazi zake actually anafanyaga vizuri, ana perform vizuri, so hata kwa leo pia nategemea kwamba kwenye hii filamu ambayo tumekuja kuiangalia hapa atakuwa ameperform vizuri zaidi. Kwa hiyo sitegemei makosa yoyote, labda kidogo tu.
Kupitia Boncena Online TV, una chochote cha kuambia watazamaji wa Boncena Online kinachohusiana na EBITOKE?
Wasimuone EBITOKE amekaa kimya wakajua kwamba maybe amepotea. No, kuna mambo ambayo tunayapika, so mashabiki zangu waendelee kunifuatilia. Kwanza napenda kuwashukuru mashabiki zangu wamenifollow mpaka nimefikisha followers milioni 100.
Du, unasema?
100. Nina
Ewe, EBITOKE wako kweli?
Wako. Nikuonyeshe? Unabisha?
Ah, basi, it's okay. Kweli na milioni 1.
Nina milioni 1, kwa hiyo nashukuru sana.
Nikikuomba kitu utanikubalia?
Sawa, omba.
Naomba uniposti.
Sawa, nitakuposti.
Lini EBITOKE?
Siku yote unataka.
Basi mimi ningeomba kwamba uambie watazamaji wa Boncena Online TV wa subscribe kwa sababu una followers milioni 1, sio kitu cha kitoto. Kwanza hongera sana.
Asante sana, nashukuru. Niwaambie wa subscribe Boncena. Hello mashabiki zangu, usisahau kusubscribe channel ya YouTube ya Boncena. Jamani, online TV kwa habari motomoto na kabambe. Usiende kwenye zile za kuchu, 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 kuchu. Nenda hapa Boncena kwa matukio mbalimbali yote ya mastaa, na mimi mwenyewe utanikuta mle na puyanga puyanga na soga zangu ambazo zisizoeleweka.
Asante sana.
Karibu.
Bye.